Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'alhu multabisan alayna fanadhillu. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir wa bi ijabati jadir. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na vikao vyetu hivi baada ya swala magharibi katika msikiti wetu huu Masjid Barza Kutani Zanzibar, tukiwa tunadurusu maneno ya kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia kitabu hichi cha Riyadhu Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin kilichotungwa na Imamu Nawawi Abu Zakaria Yahya ibn Sharafi An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na tumemaliza mlango wa sita ambao unazungumza babul muraqaba, unazungumza babu fi tauba, babu fi tauba. Tunaingia leo biidhnillahi mlango wa saba ambao ni babu yaqin wa tawakkul. Tunaingia leo babu yaqini wa tawakkul. Tunaingia mlango mpya, mlango ambao unazungumza kuhusiana na yakini, au wale wazungu wanasema 100%, 100% inatakiwa iwepo kwako wewe kwa Mwenyezi Mungu. Mambo yote ya Mwenyezi Mungu uwe na 100% nayo, usipunguze hata nusu, robo usipunguze. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwe na uhakika katika mambo yake yote. Ni sawa kwako wewe naliona hilo ni zuri au baya, unatakiwa uwe na uhakika nalo, usitie adna shaka, chembe hata ndogo ya shaka. Ikiwa wewe unaumwa, basi unatakiwa thiq billah, muamini Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe maskini, basi thiq billah, muamini Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe tajiri, thiq billah. Ikiwa una tatizo lolote wewe hata ukiwepo katika mazingira magumu sana, unatakiwa wewe thiq billah, muamini Mwenyezi Mungu. Kwani hatujaona au hatujapata kusikia kile kisa cha Mtume na Abu Bakar radhiallahu anhu, wakati Mtume anatafutwa kwa ajili ya kuuliwa, yuko na Abu Bakar tu kwenye pango, wanakuja washafika pale, wakichungulia tu kwa chini hivi, miguu anaiona ile pale. Lakini Abu Bakar radhiallahu anhu anatetemeka, anaona hapa tumekwisha, tumemalizwa, kamata hawa tunaenda kukatwa vichwa tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia vipi? Ma dhannuka bithnaini Allahu thalithahuma, una tatizo gani wewe? Ipo wapi dhanna yako na watu wawili ambayo hao watu wawili watatu wao ni Mungu? Una wasiwasi. Mtume ala habari hana kabisa, kwa sababu kamamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kunatakiwa tuwe na yakini, na hii yakini inakuja wapi? Yakini inakuja ni tunda, wanasema ni tunda la tawakkul. Tawakkul manake ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Unapomtegemea Mwenyezi Mungu vile unavyostahili kumtegemea, basi ndo inazalika hii yakini. Lakini ikiwa humtegemei Mwenyezi Mungu, basi yakini utakuwa huna. Utakuwa kila wakati wewe una shaka, una wasiwasi, tutafanikiwa ba? Tutatoboa? Kwa sababu hujamtegemea. Kwamba laiti ungelimtegemea Mwenyezi Mungu, basi hii ingekuja original, wanasema wenyewe. Kwa hiyo na ndio maana mtunzi wa kitabu akaweka yote mawili hapa. Babu fil yaqin, mlango huu unazungumzia maswali ya yaqin Na neno yaqini maana yake huwa zawalu shaki fil qalbi, ni kuondoa shaka ndani ya moyo wako, inakupa nguvu. Lakini watawakkul, na uwe unategemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watawakkul ndo nini? Wanasema i'timadu al-abd ala Allah, mja kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Man i'tamada ala malihi qalla, yule ambaye atakuwa anaitegemea mali yake, huyo tayari kishafilisika. Mimi nina mali bwana, ninaweza kufanya kitu chochote. Ah, we huna kitu. Man i'tamada ala nasi, yule ambaye atakuwa anawategemea watu tu, kuna watu, grupu la watu wanalo, faliyadu nadia, waite watu wao kwamba wewe na watu bwana, mimi watu wamenzunguka, na jeshi na kikosi na sijui na ndege na utaalamu huu, unategemea watu na zana. Man i'tamada ala nasi dhalla, huyo anayetegemea watu tayari kishapotea huyo. Au watu si wanapigwa na nini tu, COVID tu hapo, huwaoni tena hao. Maana yatamada ala ilmihi, yule ambaye ataitegemea elimu yake. Mimi elimu yangu bwana, ndo haya mambo yote yanakwenda kwa elimu yangu. Dhalla, tayari huyo amedhalilika. Lakini man yatamada ala Allah, atakemtegemea Mwenyezi Mungu tawakkulan, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, fala zalla wala qalla wala dhalla wala malla, hatodhalilika, hatopotea, hatofilisika na wala hatokwenda kombo, ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii tawakkul tunatakiwa tuwe nayo ili ituzalie yaqini. Lakini wewe ukishakujiona na wasiwasi wasiwasi, ujue bado tawakkuli yako, kumtegemea kwako kwa Mwenyezi Mungu hakujaiva, kwa sababu kukiiva saa wewe utakuwa na yakini, huna shaka, huna shaka. Maana kuna wengine wanasema bwana Yasini dawa, lakini mbio nazo. Yasini dawa, lakini mbio uwe nazo. Ah, wewe huna tawakkul, wewe kimbia kweli, wewe kweli kimbia, kwa sababu huna tawakkul. Kwa sababu tawakkul tumeiona kwa Mtume na Abubakari hapo wazi wazi, mwenye tawakkul hana shaka. Yasini ni dawa, ni sawa ukiwa na mbio, ukiwa huna mbio, Yasini ni dawa. Kwani si hiyo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala wakati anamruhusu mtume wake kuhama Maka kwenda Madina, si mtume aliwapita hapo hapo mbele yao, wako macho. Waja'alna min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Hapo hapo kawapite. Ile ni tawakkulan, ana uhakika. Sema kweli nipite hapa katikati ya wao, nipite hapa kweli panapitika hapa? Ndio panapitika. We mtegemee Mungu tu. Lakini hii ikisomeshwa, kuna kitu kinaitwa al-akhdhu bil asbab. Unamtegemea Mwenyezi Mungu, lakini uchukue na sababu, ufanye sababu. Unataka mtoto, oa. Ukisha kuoa, ukisha kuingia, fanya kazi, sio unasinzia sinzia tu huko. Fanya kazi. Basi tena ukisha kuifanya ile kazi, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimeweka mbegu yangu pale, mruzuku huyu mtoto awe mwema. Kazi hiyo mwachie Mungu. Kwa akhdhu bil asbab, pale umechukua nini? Sababu. Mwenye kitabu anaanza mlango kama kawaida yake kwa kutaja aya zinazohusiana na mlango. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu tukufu, walamma raa almu'minuna alahzaba, na wakati walipoona waumini makundi, ahzab makundi, hizbu manake kundi moja, ahzab makundi. Wakati waumini walipoyaona makundi, qalu, wakasema hadha ma wa'adana Allahu, hili jambo hili ndilo lile ambalo Mwenyezi Mungu ametuahidi, wa rasuluhu, na mtume wake kwa hili ametuahidi, wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake, wama zadahum, na haikuwazidishia. Washaliona kundi hilo hapo la majeshi wanawajia wao, lakini kilichozidi kwao wao katika nyoyo zao nini?
Illa imanan, isipokuwa wao iliwazidishia iman, walikuwa na imani ya uhakika wa taslima, na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya ni katika Suratul Ahzab aya 22. Hii inazungumziwa katika vita vya Ahzab. Ahzab, vita vya makundi. Wamekusanyika Makuraishi na makabila mengine kuja kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wamesema safari hii kwa jeshi hili tunaenda kummaliza Muhammad. Maana wanasema watu wa historia, jeshi lile lingefanikiwa kuingia Madina, jeshi la watu 10,000, watu wa Madina hawafiki idadi hiyo, labda watu 3,000 hawafiki idadi ya jeshi lile. Laiti kama lile jeshi wangeliingia, basi asingelibakia hata kuku, wote wangemalizwa. Kwa hiyo hilo hapo jeshi wamekaza tayari, wanazana, wana kila kitu, twende tukammalize Muhammad, wakiongozwa na Abu Sufyan, twendeni tukammalize Muhammad. Lakini nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba wake, vijana wake hawa, amewatengeneza iman. Kuliona lile kundi lile hawakutetereka, hawakutetereka. Wasema hili hapa ndo Mwenyezi Mungu ndilo hapa alipotuahidi kwamba hapa ndo kwenye ushindi wetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi ushindi. Mwenyezi Mungu kataballah, tayari Mwenyezi Mungu ameandika la aghlibanna ana wa rusuli, kwamba nitashinda mimi na mitume yangu, ndo tutashinda sehemu yoyote. Atakayeshinda ni Mwenyezi Mungu, sio batili itakayoshinda. Mwenyezi Mungu ndo atakayeshinda. Kwa hiyo hao hapo tayari hawa bwana. Na kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatia hofu wale walipokuwa sheka mahema kule, na pale limechimbwa handaki, hawawezi kuruka kuingia, lakini pale pale walipo Mwenyezi Mungu akapeleka hofu, akapeleka upepo, mahema yale yakatupiliwa mbali, changarawe zikawa zinaruka. Mwenyezi Mungu akatumia jeshi la aina nyingine, wakasambaratika kabisa, wakaondoka. Hawa ndo wenye yakini. Hii inaonyesha nguvu ya tawakkul, nguvu ya yakini, na ndo matunda yake haya. Hawakutetereka, imezidishia imani na kujisalimisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, alladhina qala lahumun nasu, yule wale ambao wamewaambia watu, wale ambao wamewaambia watu, inna nasa, hakika ya watu, qad jama'u lakum, wamekusanyika kwa ajili yenu, wanakuja kukupigeni. Maana kama kwamba vile umekaa barazani hivi, zile siku zetu zile za fujo fujo, unaambiwa Ami Fauzi Janjawiri wanakuja huko, wazee wa Max wanakuja. Kasema wewe mimi nimepindua, tulia nikae hapa hapa. Kwa hiyo ndo kama hii, wanakuja huko kwa ajili yenu kuja kukumalizeni. Inna nasa kad jama'u lakum, hakika watu wamekusanyika kwa ajili yenu. Fakhshawhum, waogopeni, waogopeni. Jamaa wanakuja huko. Kwani unawaambia nani hivyo? Natuambia sisi. Hao unawaambiwa, wanazungumza nao ni maswahaba. Nini walichojibu? Fazadahum imana, lakini wao kilichokuwepo nini? Ilimwazidishia imani. Watu wanakuja, waogopeni. Wao ndo wakazidi imani, wakazidi kuwa imara. Fazadahum imana waqalu, na wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosheleza Mwenyezi Mungu katika kila zuri, katika kila baya, lolote tunalolitaka sisi, basi Mwenyezi Mungu anatutosheleza. Yeye ndo mastermind, mwenye mipango yote. Kwa hiyo sisi tunamtegemea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tushajiandaa, tunawasubiri. Na hii wanazungumzia watu wa historia, wanasema hivi vita vinaitwa Hamrail Asad. Hamrail Asad, vita hivi vinaitwa. Vita hivi vimekuja siku ya pili baada ya vita vya Uhud. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka ule wa tatu anasema kapigana vita vya Uhudi, wakapigwa kweli kweli kutokana na wale walovunja amri yake Mtume, kaeni pale kwenye mlima msiondoke. Anawaambia maswahaba watu 50 pale, kaeni pale kwenye mlima, hapa ndo tunarusha sisi roketi zetu hapa, Nyinyi wataalamu wa kurusha mishare, kaeni hapa, msiondoke. Ni sawa tumeshinda, ni sawa tumeshindwa, nyinyi msiondoke hapa. Basi wakakaa pale katika vita vya Uhud. Waislamu wakawa wameshinda. Wakaanza wale waliowekwa pale, zile rocket pale zilizowekwa pale. Tushashinda jamani, wenzetu wanaokota mamali kule, wenzetu wanafanya kadhaa, na sisi tunakaa tu hapa. Mmoja akakumbusha, hamjamsikia Mtume kasema hapa tusiondoke, tukishindwa tukishinda. Wale wanaokota bwana mamali yale pale, tukae tusie, tayari vita vimeisha. Watu wanakwenda mbio, makafiri wanakwenda mabio bwana. Na wale wakaingia nao. Sema pembeni huko alikuwepo Khalid bin Walid bin Mughira kabla kuslimu hapo. Kasoma picha ile akasema basi pale kichuguu kile kimeondoka. Akawazunguka. Kwa hiyo akaekwa kati. Wakaeka kati, maana nini? Hawa Khalid anakuja huku na jeshi lake, wale maswahaba Mtume wanakimbilia wale walopogeuka nyuma huku wanaona kundi la Khalid, na wale waliokuwa wakikimbia na wao wakageuka wakaekwa katikati. Na Khalid anakuja na jeshi lake. Nasema hapa pia ndio inazidi kuonyesha tawakuli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nguvu zake, kwamba yeye ni shujaa, haogopi. Alivyoona mazingira yale na Mtume na yeye yuko katika kikundi cha watu 9 tu, anasema watu 9 tu alikuwa nao, akawa anapiga kelele, wanakuja huko hao. Wakati mlengo wa mkundo wewe jemedari, kumbe upo hapa. Maana anaambia wanakuja hao. Wakageuka wale, wanasema huyu hapa tukammalizeni. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anainadia pepo hapo na maswahaba walivyokuwa wakiitaka pepo. Anaingia mmoja wao anapigana, anawaua watu 9. Mtu mmoja kuua watu 9 jamani, si mchezo. Kwa panga anawamaliza watu 9, na yeye anamalizwa. Anaingia mwingine anapigana, anamalizwa. Mtume anaambia tena, anaambia yule tayari uko peponi, Mwenyezi Mungu ushamuingiza peponi. Ushatajiwa pepo na mizami yangu sasa hivi. Kwa hivi vita, almuhimu hii ni habari ya vita ni refu, lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi alipigika, mwisho akapanda mlima. Wamejeruhiwa sana Makuraishi wale, baadaye wakaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alipopata muda akaondoka. Lakini Makuraishi wakajiuma kidole. Kwa nini hatujawamaliza wale? Ilikuwa tuwamalize, ule mzizi wa fitna tuondoshe, tuwamalizeni, tuwarejeeni tena. Maana waliondoka pale, baadaye wakasema tulikuwa tuwamalize, tuwarejeeni tena. Lakini tuwarejeeni tena, wakatuma huyu mjumbe. Tume mjumbe, nenda akamwambie Muhammad, watu wamekusanyika huko, waogopeni, wanakuja tena na nyinyi mshapigwa. Ndio hii aya, inna nasa kad jama'u lakum, watu wamekusanyika huko kwa ajili yenu, fakhshawhum, waogopeni. Fazadahum imana, ikawa kinyume chake wakazidi kuwa na imani. Kwa Mtume na sallallahu alaihi wasallam na yeye akaliandaa jeshi lile lile lilojeruhiwa. Kama umekatwa mkono, naambiwa twende tena jeshini, twende tena vitani. Umetolewa sikio, twende tena vitani. Umekatwa mguu, wewe, umepigwa kisu cha ubavu, twende. Na hao hakurudi nyuma. Mtume hakutaka mtu mwingine aingie katika kikosi kile, hawa hawa. Na maswahaba wamewiva, wanasema twenzetu ya Rasulullah. Wakawafata kutoka Madina wakaenda mpaka meli 8, hiyo sehemu inaitwa Hamra al-Asad. Wakafika pale, wale wakaja kusikia habari Muhammad anakuja na kikosi chake, mbio wakakimbia Abu Sufyan na watu wake. Bwana jamaa hawezekani, watatumaliza. Wakakimbia mbio, haiwezekani. Na Mtume kuonyesha yeye yuko fiti na mbabe. Watu wa historia wanasema akakaa pale Mtume siku 3 mpaka 5 anawasubiri. Kama nyie kweli mimi nakusubirini hapa. Sio maana ndio ile nimekuja ile, ala mshakimbia basi narudi. Salama yenu nyie, salama yenu nyie. Nakaa hapa. Kama yoyote anajihisi anaweza na aje. Wakakaa pale, watu wa historia wanatusomea siku 3 mpaka 5 akakaa kuonyesha naam, Kwamba sisi pamoja na kwamba tuko hivi tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi, aya inaendelea, wakarudi kutokana na neema Mwenyezi Mungu, wa fadlin, na ubora, lam yamsashum su, hawakuguswa na ubaya wa aina yote. Yani wameenda kule na wakapata ushindi, wakazidi kuogopewa, hakuguswa na ubaya yote. Wattabau ridwan Allah, na wakatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Yote kwa yote anafanya haya si kwa kumuonyesha mtu, sio kwa jambo lolote, isipokuwa tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahu dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye fadhila kuu, mwenye fadhila zote, mwenye fadhila kubwa. Yeye ndo mtoaji, anakupa, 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 amekufadhilisha, anatoa tu. Kwa hiyo aya hizi zinaonyesha tawakkul na nguvu ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na ile yakini aliyokuwa nayo. Ni maeneo hatari kabisa. Na ndio maana katika historia, katika Uislamu bwana, wingi, swali la wingi hasa halimeti, kwa sababu mnaweza mkawa wingi lakini mko katika nini? Upotefu. Mpo katika uovu. Sisi tunatizama ile quality ya kile kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu imara, hata wachache, lakini walikuwa imara, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na vita vyote wameshinda, hakuna vita waloshindwa. Hiyo ni Suratul Ali Imran aya 73 na aya 74. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, na mtegemee yule ambaye hafi, yule ambaye yuko hai na wala hafi. Yuko hai na wala hafi. Na hapa tunafundishwa kwa kupitia hii kwamba huyu hasa ndo akumtegemea ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukimtoa Allah katika hali hii, watu wanachuoni wanasema wengine katika sehemu tatu. Kuna ambaye yu hai atakufa, huyo sio kumtegemea. Sasa hivi yuko hai lakini baadaye atakufa. Kama atakufa huyu hanifai. Lakini kuna ambaye alikuwa hai na kisha kufa, na huyo hauwezi vile vile kumtegemea. Na watatu, vitu ambavyo wanaviita ni jamad, havina roho. Nguzo hizi zipo, miti ipo, hiyo huwezi kuitegemea, havina harakati yoyote, haviwezi kukusaidia kitu. Kwa ndo maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtegemee yule ambaye yuko hai, uhai wake hauhitaji oxygen, sisi tunahitajia oxygen, wala hauhitaji chakula, sisi tunachagua chakula. Hauhitaji mara ukae sehemu salama hivi, maana ukikaa miaka yote nje utakufa siku chache tu, utapigwa na jua, utapigwa na mvua, utakufa mpaka kuwepo sehemu hivi umejificha. Mwenyezi Mungu hahitaji yote hayo, uhai wake ni wa uhakika, huyo ndo kumtegemea. Tena la yamut wala hafi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu shay'in halikun, kila kitu kitamalizika, illa wajh, isipokuwa dhati yake. Kullu man alaiha fan, kila kilichokuwepo juu ya mgongo wa ardhi fanin, kitatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atabakia Mwenyezi Mungu tu peke yake. Kwa kila kitu kinamalizika. Kwa hiyo kama vinamalizika hivi, basi wewe mtegemee Mwenyezi Mungu ambaye hafi, jambo lako lote mrejeshee yeye. Halafu tena tafuta sababu nyingine, mlilie yeye, nenda zako kazini. Mlilie yeye, kamtafute daktari. Mlilie yeye, kafanye kazi. Kwanza yeye Allah subhanahu wa ta'ala, halafu tena upige hatua nyingine nyingine. Hiyo ni surati Al-Furqan aya 58. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu tu peke yake, fatawakkali, utegemee Mwenyezi Mungu peke yake. Hapa usimuingizie mshirika, usije ukatia mzimu, usije ukamuingiza mtume, usije ukamuingiza jini, wala usije ukamuingiza malaika. Kasema malaika, kwa vile wewe ya Rab, malaika ninakuomba kwa vile wewe uko karibu na Mungu huko, nifikishie maombi yangu huko. Hapana. Kwa vile wewe ni mtu mwema sana, nifikishie maombi yangu. Hapana. Kwa Mwenyezi Mungu peke yake tegemea.
Huku unaendelea kutafuta sababu katika maisha yako na njia zako za maisha. Wa ala Allahi fatawakkalil mu'minun, kwa Mwenyezi Mungu peke yake waumini ndio wanategemea. Sisi waumini wa kweli waliojikita kwa Mwenyezi Mungu peke yake. No. Hii ndo sifa ya waumini, hawataki kuingia kwengine kwengine. Hiyo ni Suratu Ibrahim aya 11. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, utakapoazimia jambo basi mtegemee Mwenyezi Mungu. Asa unataka kuongeza mathna, mke wa pili, babu unataka kupiga mke wa pili, kwanza ushatafuta ushauri kwetu. Njoo jamani, nataka kuongeza mie, vipi haya mambo? Unafanya survey kidogo hivi. Utaambiwa bwana, unapo pa kumweka, unapo kijisababu, unacho hivyo ninavyo. Basi unamhisi vipi maandalizi yake haya? Ushapata ushauri na unamuomba Mwenyezi Mungu. Sasa hapo tawakkal, ingia katika hilo swali. Sasa nategemea baada ya mwezi mmoja mitatu hivi, maana ushakuja huku tusikie unatualika bwana. Au vipi Sharifu? Au vipi Sheikh Shuremi? Ndio tualike bwana. Au vipi Almabadi? Inshallah khair, inshallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tukisha kuchukua, fa idha azamta, unapoazimia, fatawakkal ala Allah, jambo lako liweka Mwenyezi Mungu. Manake chukua sababu, fanya sababu, alafu kisha kufanya sababu tena tegemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratul Ali Imran aya ya 159. Wal ayatu fi amri bitawakkul, anasema na aya zinahusiana na jambo hili la kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu, kathiratun wa maaluma, ziko nyingi na zinafahamika. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na yule ambaye atakuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu basi anamtosha. Wewe ukishakuwa jambo langu nimeliegemeza kwa Mwenyezi Mungu, basi ujue hapo ni sehemu salama kabisa. Utosheke napo, usitafute sehemu nyingine kabisa, kwa sababu wao wengine wote na wao wenyewe, yani wewe unamtegemea na yeye kuna mtu anamtegemea, anamtegemea na yeye anamtegemea mwingine, anamtegemea. Maana utasema mimi namtegemea rais, na yeye rais yenyewe anategemea vikosi vyake. Mashallah, mimi rais bwana, na huyo rais anategemea jeshi, anategemea polisi, usalama wa taifa, nani? Maana pengine ndo katika nchi ndo mtu wa mwisho huyo. Unamtegemea baba, na yeye baba mwenyewe kuna mtu anamtegemea. Alimradi kila unachokitegemea na yeye kina utegemezi wake. Bwana anategemea mti, huo mti wenyewe unategemea ardhi. Ardhi ikipata kasheshe kidogo tu, mti chini, hauna uimara wake. Nategemea, alimradi chochote unachokitegemea kina utegemezi. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, anamtegemea Mwenyezi Mungu basi anamtosha. Mungu anatosha, usitake jingine. Suratu Talaq aya 3. Ai anasema ai, yani kafihi, anamtosheleza. Neno hasbu, hili neno hasbu, ai yani kafihi, yani Mwenyezi Mungu yeye anamtosheleza. Waqala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, innamal mu'minuna, hakika ya waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao, idha dhukira Allahu, pale anapotajwa Mwenyezi Mungu, wajilat kulubuhum, nyoyo zao hushtuka, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa waumini hao aya za Mwenyezi Mungu, zadathum imana, zinawazidishia imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao tu ndio kwa wanakotegemea. Aya inaonyesha sifa ya muumini, sifa za muumini, kwa sababu aya ya mwisho kabisa anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli kweli, hasa hao wenye sifa hizi. Ni wepi hao? Wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu anasarenda. Maana kuna mwingine ukimtajia Mwenyezi Mungu, kama ndo umemuamsha kuongeza yale maovu, kuongeza ule ufisadi, kuongeza ule uovu. Yaani ukimtajia Mungu ndo wewe utakiona. Lakini muumini wa kweli ukimtajia Mwenyezi Mungu anasarenda, anakuja matawi ya chini.
Ona sasa hapa ushaingia kwengine, hapa huyu simuwezi. Kwa lazima hapa nitafute namna nyingine. Hiyo ya kwanza. Ya pili, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya, yani anapokaa kaisikia Qur'an inaposomwa, ni sawa anajua tafsiri yake, ni sawa haijui tafsiri yake, zadathum imana, inamzidishia imani. Sasa kuna mtu mwingine anasomewa aya au anasomewa Qur'ani, anasikiliza Qur'ani, haathiriki na jambo lolote. Maana mwingine unaweza kukuta kati ya earphone zake kuna Qur'ani, lakini na TV pale kuna Bolingo na Ngae wa Zaire TV, huku ukienda wale ukisikiliza hivi Bolingo na Ngae wa Zaire. Ehe. Sasa huyu Qur'ani itamsaidia nini? Haiwezi kumsaidia. Inakuwa kama kaiweka kama pambo tu, lipo lipo tu. Kwa hiyo yule ambaye akisomewa aya imani inazidi, inachipuka tena na tena, inachipuka. Kama ililala akisomewa aya inachipuka tena, inakuja juu tena. Huyo ndo muumini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, idha sarratuka hasanatuka wa saatuka sayiatuka fa anta mu'min, litakapokufurahisha jema lako na likakuudhi ovu lako, wewe ni muumini. Kuonyesha wewe unapofanya jambo la kheri, ile imani yako inasogea juu, lakini kuna shari zinakutokezea wewe, zinakukera kweli kweli, zinakukeketa. Naonyesha wewe muumini. Idha sarratuka hasanatuk, litakapokufurahisha jema lako, wasaatuka sayiatuk, na ikakuudhi ovu lako, fa anta mu'min, wewe ni muumini. Wala sija mtu akaja akakuvunja moyo, wewe huna lolote bwana, wewe huna lolote. Unajitahidi kuingia msikitini alafu unafanya hivi, unaingia msikitini unafanya hivi, wewe unayo imani. Sasa hii inatakiwa ipewe motisho zaidi ili kuwe tena na tena. Hiyo ni surati Al-Anfal aya ya pili. Wal ayatu fil fadli tawakkul, na aya za kuonyesha fadhila za kumtegemea Mwenyezi Mungu kathiratun, ziko nyingi, wa maarufa, na zinafahamika. Wanasema wanachuoni zinafika 70 katika maswali haya. Ama al-ahadithu, ama kuhusiana na hadithi ya 75 tangu tuanze kusoma, na hapa katika mlango huu ni hadithi ya kwanza. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake yeye na baba yake. Qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, uridhat alayya umam, nimeorodheshewa kwangu mimi nyumati. Nyumati ameorodheshewa, maanake anaorodheshewa au wataorodheshewa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama anakuja umati wa nani? Adam, Nuhu, Idris, wanakuja mtume na kikosi chake, yani wale wafuasi wake waliolingania. Faraaitu, basi nikaona anbiyaa wa maahu rahtun, nkaona mtume annabiya, nikamuona mtume anacho kikosi. Wanasema rahtu, neno hili ni idadi kuanzia 1 mpaka 9. Ana rahtu, so rahtu, ruhait. Ruhait, kuna rahtu na ruhait. Wanasema ruhait, yani wanaita ismu tasghiri, ni jina la kudogosha, kama kusema Khalid, Khalid na Khuwailid, kihalidi, swaghiri mdogo, suwaighir yani kidogo. Kwa kuna rahtu na ruhaita, kikundi tu kidogo, maana hata watu 10 hawafiki. Mtume kafanya kazi huko, anakuja siku ya Kiyama na kikundi cha watu kidogo tu. Wanabia, na mtume mwingine, wa mahu rajulun wa rajulani, ana watu wawili tu.
Yani kawalingania walomfuata hawa wawili mtume, miaka nenda miaka rudi, kuna mtume anakuja siku ya Kiyama kapata watu wawili, walobaki wote wamemkataa. Kwa hiyo na wewe ukikatalika katika jambo yako ya kheri, wala usiwe na wasiwasi. Au hapo mitume wamepata watu wawili wawili bwana ndio walomkubali, walobaki wote wamemwasi, wamempinga sasa. Wanabia, na mtume, laisa maahu ahadun, hana hata mtu mmoja. Jamani, muogopeni Mwenyezi Mungu, mwabuduni Mwenyezi Mungu. Ah, bwana wewe usituzonge bwana. Kwa siku ya Kiyama hana hata mfuasi mmoja, hata mmoja, wote wamempinga. Sasa we nani usipingwe? Wanalipinga wale, fanya kazi wewe, wacha wakupinge, kwani unafanya wao? Innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoa unayemtaka tu unayempenda. Wewe fanya. Wa qul i'malu, Muhammad waambie fanyeni, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu ataona vitendo vyenu na mtume ataona. Wewe fanya tu, toa sadaka, toa jambo la kheri, fanya fanya tu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atakuhukumu. Kwa hiyo hana hata mmoja. Idh tahamaki rufia liya sawadun adhim, kikaletwa kwangu mimi kiwingu kikubwa. Kuna kiwingu kikubwa. Fadhanantu annahum ummati, basi mimi nkadhania, sasa hao watu wangu mie, umati Muhammad huo unakuja, umati Muhammad unakuja, nkadhania. Faqila li, pakaambiwa kwangu mimi, hadha Musa, huyo ni Musa, wa qaumahu, na watu wake. Ni Nabii Musa huyo na watu wake, sio watu wako hao. Na Nabii Musa katika mitume ambao watakuwa na wamepata wafuasi wingi ni Nabii Musa alayhi salam. Walakin, lakini, undhur ila al-ufuq, tizama mwisho wa jicho lako, chungulia mwisho kule wa jicho lako, hebu angalia kule upeo wa jicho lako, tizama kule. Fanadhartu, nkaangalia, fa idha sawadun adhim, tahamaki kuna kiwingu kikubwa kabisa. Faqila li, nkaambiwa tena, hicho bado kumbe si chake. Nkaambiwa tena, undhur ila al-ufuqi al-akhar, tizama kiwingu chengine, tizama upeo wa macho tena. Make upeo wa macho wa kwanza angalia, akaona kikundi kikubwa, kiwingu kweli kweli, angalia tena, anaangalia na tena chingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia, fa idha sawadun adhim, tahamaki kuna kiwingu kikubwa kabisa. Faqila li, basi hapo nikaambiwa mie, hadha ummatuk, huo ndo umati wako, huo ndo umati wako. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie hao umati Muhammadi, maanake hao wanokuja jamani ndo walomkubali hivyo, sio ndo wale wamo wamo tu, walomkubali hao. Maana wamo katika umati Muhammad walomkanusha, walomkataa kwa maguvu kabisa na kwa inda ya jeuri, hao ndo walomkubali. Wamahum, na pamoja na hao hicho kikundi kinachokuja hicho, 70,000, watu 70,000, yadkhuluna aljannata, ambao wataingia peponi, bighairi hisabin wala adhab, bila kuhisabiwa na bila kuadhibiwa wala kuadhibiwa. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu atujalia kwa hizo hizo ibada zetu ndogo, lakini ya Rabbi tujalie, maana ngoma ngumu huko, habari yake si ya mchezo. Watu 70,000 huulizwi na wapita tu, twende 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 twende, fil jannati nuzula, peponi, twende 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 twende, huulizwi lolote. Mbe umeswali wewe, sijui hujaswali, kwamba wewe umemtii mzezi wako, wewe sijui umefanya, twende twende, tushamalizana na wewe. 70,000. Thumma, kisha nahadha, akainuka, fadakhala manzilahu, akaingia katika nyumba yake. Mtume akainuka pale, manake hapo alikuwa anawahadithia Maswahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim kwamba Mwenyezi Mungu amenionyesha hivyo vitu. Anawahadithia hadithi nzuri kabisa. Fakhadha an-nasu fi ulaika alladhina yadkhuluna aljanna bila hisab. Watu wakazama katika mazungumzo ya kuwajadili wale ambao walioingia peponi bila ya hisabu. Nani walioingia peponi bila ya hisabu? Hao ndio watu wanashazama sasa. Imekuwa kama sisi vipi Iraki huko, vipi Irani huko, watu wanazama mule, kapigwa mzee na hivi na hivi. Kuna sehemu ukenda waambiwa, sema hapa hatutaki story nyingine zozote, wewe tuambie vichwa vingapi vya Israeli vimedondoka. Yaani usilete maswali ya mpira, sijui hataki story nyingine yoyote. Wapo hapo. Yeye anasikiliza habari za Israeli, alikuwepo pale mtaani. Allah mrehemu, alikuwepo. Anakaa na kiredio chake mwenyewe miaka nenda miaka kafa miaka mingi. Huyo habari za Israeli yeye anaona raha wale wa Israeli wakiuliwa. Sema watu wabaya sana. Kuwepo pale mtaani kwetu. Faqala ba'dhum, bas wakasema baadhi yao kujadili ile swali, falaallahum humul ladhina, huenda hao walioingia peponi bila hisabu na adhabu, sahabu Rasulullah, ndio wale waliokaa na mtume. Huenda ikawa wale masahaba wa mtume wale ndio kina sisi hao masahaba wa mtume, si ndio kina sisi bwana. Wanazungumza masahaba waloswahibiana na mtume bwana, nenda rudi jambo lake hivi, ndio hao. Story kama hizo hata sisi tutapiga. Waqala ba'dhum, na wakasema baadhi yao, falaallahum alladhina, huenda hao ndio wale ambao wulidu fil islam, wamezaliwa katika Uislamu, walam yushriku billahi shay'a, na hawakumshirikisha na Mwenyezi Mungu na jambo lolote. Maana wanajikisia, si wenyewe tumesilimu watu wazima, tulikuwa tukiabudu masanamu, tulikuwa tukifanya hivi, tulikuwa tukifanya hivi. Inawezekana sio sie, watakuja watu huko mbeleni, wao wamezaliwa ndani wa Uislamu na hawajamshirikisha Mwenyezi Mungu, hawajasujudia sanamu wala hawajafanya jambo lolote lisilo la maana, wao wamefanya kheri tupu tu. Itakuwa ndo hao watakaoingia peponi bila ya hisabu na adhabu. Hivyo ndivyo wakawa wanajadiliana maswahaba. Wadhakaru ashyaa, wakataja mambo mengine, itakuwa hivi, itakuwa hivi, wakawa wanataja taja. Fakharaja alaihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akatokea. Maana ndo hizo stories zinapigwa kwa sababu msikiti wa mtume umegandana na nyumba yake. Kwa hiyo anasikia, imekuwa kama watu wakipiga soga wanasema chini ya nyumba yako, wewe uko ndani kule unasikia, ala, kumbe watu ndio wanavyozungumza hivi, kumbe habari zenyewe ndio ziko hivi. Mtume akatokea, faqala, akasema, malladhi takhudhuna fihi, ni kipi kile ambacho mmezama nacho, mnajadiliana nacho, mnajadili jambo gani? Fa akhbaruhu, wakamwambia. Faqala, mtume akamwambia hivi. Sasa tuzisikilizeni hizi sifa za wale ambao wameingia peponi bila ya kuhesabiwa na bila kuadhibiwa. Ni sifa gani? Na sisi tuzitafute. Lakini tukisema tuzitafute, manake uko nyuma pengine tusazikosa, tumefanya kinyume chake. Anasema hivi, la kwanza, humul ladhina, mtume anasema hao ni wale ambao la yarkuna, la yarkuna, wao hawampigi rukia mtu mwingine. Rukia, la yarkuna, hiyo rukia ndo bana, yani yeye haendi yeye akamsomea rukia mtu mwingine. Sasa mwalimu huyo, sasa mwalimu huyo kwamba baba tena anaenda tena anasomea watu. Yeye hana habari hiyo. Mtu unaumwa, subiri Mungu akuponeshe. Mimi mambo tena nkajamii tena nianza mimi sifanyi mambo haya. La yarkuna, hawamfanyii rukia mtu mwingine. Wala yastarquna, na wala hawataki wao wamuombe mtu mwingine, njoo nifanyie mimi rukia. Sasa mwalimu we, njoo, naona hapa mambo taabani ni maji, hebu nipige bakara nzima hapa bwana, piga bakara sasa niingie na humu watoto wangu wote, piga bakara na radi, tumchome chome kabisa.
Huyo si kwa hiyo sasa mwalimu hayumo na wanafanana naye. Wala yastarquna, na wala hawataki wao wapigiwe rukia. Ye hapigi wala hamwambii mwingine. Yani kama kwamba vile we huendi hospitali, wewe hutibu, wala wewe humwambii daktari akutibu. Ukiumwa mimi wapo watu unajua, kuna mtu mmoja yeye anasikiliza nini wale wano hizi rukia hizi, yani anasoma kwa kupitia redio, anaandika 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 dua hii, rukia hii, rukia, anaandika anaandika anaandika. Nikamwambia, sasa kwa nini unafanya hivi vyote? Asema bwana, mimi ninavyotaka sasa nisome hii, alafu nikimnyoshia kidole tu ili mwenyewe atoke, maana nataka niwe utaalamu. Ambia la. Ehe. Kwa hiyo anasoma mwenyewe, anaandika, anafuatilia nazo kaseti tele toka enzi za kaseti zikaja sijui zile diski mpaka sasa hivi flash. Yupo tu anaitafuta, na miaka yote bado tu hujawiva wewe. Bado. Anamjua Maabadi rafiki yake. Rafiki yake Maabadi anakuja anakwenda kunywa kahawa. Anaendelea, wala yatatayaruna, na wala hawaamini katika nuksi au mikosi. Yani ile ukifikwa na jambo, shengi ya nuksi, shengi ya nuksi tena, kidusi, shengi ya tatizo. Hawaamini katika mikosi. Na hii yatatayaruna inatokana na neno tair. Tair ni ndege, na zamani walikuwa wakifanya hivyo. Ukisoma vitabu na unapata na mashehe wetu wanatuelezea kwamba mtu mfano anataka kusafiri, sasa anataka ajue hii safari yangu ni ya kheri au si ya kheri, ya mafanikio au si ya mafanikio. Kwa ili ajue, anamchukua ndege kama njiwa na mfano wake, anamrusha. Sasa yule ndege kuna kulia na kushoto, akiruka kulia basi mambo mazuri, kwamba hii safari hii iko nzuri. Lakini akenda huku safari anaihairisha, akenda kushoto anaona hii safari itakuwa na kidusi, mikosi hii. Ehe. Sasa wewe ukitaka uingie peponi bila ya adhabu, bila kuhisabiwa, sifa hizi uwe nazo. Sifa hizi uwe nazo. Haidhuru, wanachuoni wanazungumza hivi, wanachuoni wa hadithi wanasema hii la yarkuna, hii wahmu rawi wanaita, anasema ni kosa la mtunzi, kosa la sio mtunzi, kosa la rawi. Yani mtume hakusema la yarkuna, yani yeye haendi kumfanyia ruqya mwingine. Hakusema hivyo. Mtume kasema hili la mbele la yastarkuna. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ye mwenyewe binafsi alikuwa akiwafanyia watu ruqya. Ye mwenyewe binafsi kafanyiwa ruqya na Jibril alipokuwa anaumwa, aliporogwa, alifanywa vituko. Ye mwenyewe alikuja mtaalamu wa mambo haya ya ruqya, akamuuliza, ya Rasulullah, mimi nina utaalamu huu. Akamwambia nionyeshe unafanya vipi. Akaonyeshwa ule mtume akaonyeshwa, akaambiwa hili halina tatizo ikiwa ndani yake halina shirki. Rukia, kumtibu mtu kwa rukia haina tatizo ikiwa ndani yake hakuna shirki. Kwa hiyo kuna hadithi zinazoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hii rukia anaikubali. Kwa wanachuoni wakasema hapa huyu rawi mpokezi kafanya wahmu, kaingia dosari, hakuna akili vizuri, kuna kosa. Lakini hii la yastarquna wanasema ni ndio, hamtaki. Maanake wengine wanasema, ukisoma vitabu vingine wanakuambia yani kama vile mfano huendi kwa daktari ukamwambia daktari, nimekuja uniponeshe. Labda umwende bwana, anambia daktari, nisifie au nitajie dawa ambazo zitaweza kunisaidia nina tatizo hili. Yani hapo utakuwa huna tatizo, hapo utakuwa huna tatizo. Lakini wengine wanakwenda, bwana fanya mpango wote bwana, wewe ndo mtaalamu, wanafanya hivyo. Tunakutegemea wewe tu, tunakutegemea wewe tu. Wanasema, wanamwambia daktari, tunakutegemea wewe tu. We humo.
Allahu Akbar.
Wewe humo katika kundi hilo, wewe humo. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao peke yake wanategemea, wanamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Hawa ambao wataingia peponi bila adhabu wala hisabu. Kwa hiyo Mtume amewaambia maswahaba wake, mnataka kuwajua hao, sifa zao ndo hizi. Kwa tujiangalie na sisi tumo, usijitoe, bila shaka tumo, bila shaka Mungu akipenda au tunaamini katika nuksi sisi. Akili ya bundi nasema atakufa mtu. Haya, sasa hizo ndo nuksi zenyewe. Kilia bundi kashalia bwana bundi mtaani. Akiponda paka sema da, hapa bwana nipite chuoni pale nikatoe angalau halua bwana, au boksi la tende hivi na nini. Maana niliponda paka. Wakati hakuna maelekezo katika dini yetu kwamba ukiponda paka tena ndo manake wewe utoe kafara. Hakuna. Ukiponda paka ndo ushamponda. Hakuna maelekezo ufunge siku tatu. Maana wengine wanasema itikadi zo ufunge siku tatu mara sijui utoe sadaka. Yule ndo ushamponda, bahati mbaya umemponda, wewe endelea na maisha yako. Hakuna taathira yote. Akihadithia umeponda paka. Basi baadaye anakuja kusikia bwana yule aloponda paka yule aloponda paka yule kapata ajali yeye. Unaona? Mwambia ndo nuksi zenyewe. Wewe ukishakujiingiza humo tu, wewe humo katika kundi ataloingia peponi bila ya hisabu. Wewe usubiri hisabiwe bwana, na ikiwezekana uadhibiwe, uchomwe huko alafu ndo uingizwe. Wewe siye mambo ya nuksi nuksi. Wewe ukiona amini nuksi basi ujue wewe siye. Nasallallahu salamu ala afya. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tizama jambo zuri basi, maswahaba hawa, faqala, akasema Ukasha, akasema kuna sahaba anaitwa Ukasha. Ukasha sio ule Ukasha wa mitaani mwetu, Ukasha wa sahaba Ibn Muhsin. Faqala ud'u Allah an yaj'alani minhum, Mtume Mwenyezi Mungu, niombee kwa Mwenyezi Mungu anijalie na mimi niwe miongoni mwa hao watu 70,000 watakaoingia peponi bila adhabu wala hisabu. Niombee mjumbe wa Mwenyezi Mungu, niombee. Faqala, Mtume akamwambia anta minhum, wewe ndo miongoni mwao, umo. Falyuadhib.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo sahaba akamwambia Mtume, Ud'u Allah an yaj'alani minhum, muombe Mwenyezi Mungu ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu anijalie na mimi niwe miongoni mwa hao. Faqala, Mtume akamjibu, anta minhum, na wewe ni miongoni mwa hao watakaoingia peponi bila ya adhabu wala hisabu. Na huu ndio ushahidi wa Mtume, huu ndio ushahidi wa Mtume, kamshuhudia kwamba huyu ni wa peponi. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ipo hadithi ya watu 10 waliobashiriwa pepo, lakini kwa masahaba wa Mtume si 10 tu. Yani watu wanasema, wanachuoni watu wasije wakadhania waliobashiriwa pepo na Mtume ni 10 tu. Kwa hiyo na huyu hapa wa 11, na wako ukienda katika hadithi nyingine wanatajwa, katika hadithi nyingine wako wengi wamebashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala anta minhum thumma qama rajulun akhar, kisha akasimama mtu mwingine. Baada ule Ukasha akasimama mtu mwingine. Faqala, akamwambia Mtume, udu Allah an yaj'alani minhum, ya Rasulullah, ni muombe Mwenyezi Mungu na mimi anijalie miongoni mwa hao. Faqal, Mtume akamjibu huyu, sabaqaka biha Ukasha, Ukasha kisha kutangulia, Ukasha kisha kutangulia. Na wanachuoni kwa kupitia kipengele hichi wanafundisha manake makarimul akhlaq, tabia nzuri. Mwenzio kashaomba, wanasema mwenzio kashaomba, kaambiwa wewe utapata, na mie msema hebu wewe tafuta wakati wako mwingine, sio pale pale. Kwa kipengele hichi manake Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kumwambia tu hivi, lakini anafundisha tabia njema, tabia nzuri, kwamba huyu kishapata, wenyewe anasema kashapata zari hili, na wewe unataka kutesti zari, ambapo ushatanguliwa basi. Sasa wewe ukishakujibiwa kama hivyo ujihisi noma na nini, lakini pia unamtia uzito yule una bwana 10,000 unapewa, bwana na mimi. Sasa huyu unakuwa huyo unaomba unamtia uzito fulani, maana yeye alitaka ampe huyu, maana hiyo thawabu bwana wewe na huyu tena, pengine akukupa na wewe tena hiyo thawabu hata haifiki. Lakini wewe mtegee wakati mwingine, pale alitoa dhuhuri, basi subiri nitamfuata alasiri, takuja yule bwana, nipe na mimi bwana, sio nipe na mimi, bwana kuna 1 2 3 na hivi, basi pale akitoa anatoa kwa raha. Kwa hiyo zile fadhila na ujira unapatikana vizuri, lakini kwa sababu hiyo kama kibinadamu hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wanachuoni wanatufundisha katika maelekezo haya yanopita katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo ni ya Bukhari na Muslim. Aliposema ruhait bi dhammi ra, kwa kuitia dhamma ra, tasghiru rahti ni kulidogosha neno rahti, wahum na wao, duna asharati anfusi, ni chini ya watu 10, ni chini ya watu 10. Wal ufuk, na ufuk, neno ufuk nahia upande, wal janib, na vile vile nahia na upande ndio hiyo moja, janib wa nahia ndio hiyo neno moja. Ukasha bidhammi alaini wa tashdidi alkafi, unatia dhamma aini na kafu unaitia shadda, wa bitakhfifiha, na vile vile unaweza usitie shadda ukasema Ukasha au ukasema Ukasha, ndio huyo wa mitaani mwetu. Ukasha wa Small Simba huyo, namkumbuka wa Small lakini sio huyo. Watashdidu afsah, na kulitia shadda ndiyo fasaha zaidi, ukasema Ukasha. Ukisema Ukasha atakuwa ndio huyo wa mitaani mwetu. Sabian, hadithi ya 76 katika mlango huu ni ya pili. An Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma, raza Mwenyezi Mungu washukie juu yao wote wawili, mtu na babake. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani alikuwa yaqul, kana yaqul, alikuwa akisema nini? Allahumma laka aslamtu, e Mwenyezi Mungu kwako wewe nimejisalimisha. Allahumma laka aslamtu, e Mwenyezi Mungu kwako wewe tu nimejisalimisha. Manake radhin, niko radhi.
Jambo lolote lilonifika mimi niko radhi nalo. Wabika amantu, na kwako wewe tu nimeamini. Kila jambo, kila miadi yako, kila unalolisema mimi ninaliamini. Na ndio maana wale wengine ashabul ukhdudi tushawahi kuwazungumzia huko katika hadithi za nyuma, ilipochimbwa mahandake katika milango ya mji ile, wale waliosema kwamba Mwenyezi Mungu ndio Mola wetu, Mola wetu ni mmoja. Yule mfalme akasema, ala, mnasema Mola wenu ni Mwenyezi Mungu mmoja, wakati mimi ndo Mola wenu hapa. Chimba mahandaki, washa moto. Tukachimba mahandaki, wakasha moto, wengine ukatayarishwa mafuta. Watu wakawa wanaingia kwa imani. Sasa mimi Mola wangu Mwenyezi Mungu, ukisema hivyo unaingizwa, naingia. Mpaka kafikia mtu mama na mtoto wake mchanga, ingia. Sasa ule muadi wa Mwenyezi Mungu, anamwamini Mwenyezi Mungu kwa kile alichokiamini. Mpaka mtoto akasema, mama, wewe uko katika haki, usiniogopee mimi, ingia. Kachupa. Kwako wewe tu ndo tunaamini, unamwamini Mwenyezi Mungu anayoyasema yote aliyozungumza katika Qur'ani, aliyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa uyaamini kwamba yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuyabuni kwamba labda kayasema yeye kwa matamanio yake tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani hukumbuki wewe Mwenyezi Mungu anamwambia nini mtume wake? Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, na laiti kama utatuzushia baadhi ya maneno ukasema maneno haya yanatoka kwa Mungu, kumbe hayatoki kwa Mungu, la akhadna minhu bil yamin, wallahi tutakukamata we Muhammad kwa mkono wa kulia, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tutaukata mshipa wako wa pumzi huo. Yani maana yake Mwenyezi Mungu atamuua mtume akimzulia Mwenyezi Mungu. Akasema hili kalisema Mungu, kumbe Mungu hakulisema. Wangapi wanasema hivyo kwamba Mungu kasema hivyo, ala hakusema. Labda useme hivyo kimakosa, hujui. Tena fama minkum min ahadin anhu hajizin, hakuna yeyote anaweza kumzuia Mwenyezi Mungu akati anapoamua kumwadhibu mtu, hakuna, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo wabika amantu, na kwako wewe tu ya Rabbi naamini. Wa alaika tawakkaltu, na juu yako wewe tu ninategemea. Mategemeo yangu yote katika maisha yangu, mazuri na mabaya, mimi narejeshwa kwako. Wa ilaika anabtu, na kwako wewe ninarejea, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anibu ila Allah, jamani rudini kwa Mwenyezi Mungu nyote, wa aslimu la, na jisalimisheni kwake. Kwa hiyo wa ilaika anabtu, na kwako wewe tu tunarejea. Yote hiyo ni inaonyesha tawakkul, unaonyesha unamtegemea Mwenyezi Mungu kama mlango unavyozungumza. Wabika khasamtu, na kwa ajili yako wewe tu, ikibidi nigombane nitagombana, lakini kwa ajili yako wewe. Ikibidi nizozane, tuwe tuna mzozo baina yangu mimi na familia yangu, baina yangu mimi na jamii yangu, baina yangu mimi na rafiki yangu, baina yangu mimi na taifa langu, ikibidi nizozane, basi nitazozana kwa ajili yako wewe. Nitatetea lile lako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, si langu mimi, kwako wewe tu. Hiyo ni kubwa tawakkul kabisa. Wabika khasamtu. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, a'udhu bi'izzatika, najilinda kwa kutumia ufalme wako, kwa kutumia nguvu zako, kwa kupitia nguvu zako. La ilaha illa anta, hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa wewe. Antudhillani, na kuomba usije ukanipotoa. Wanasema dua hii wanasema wanachuoni kwa hadithi hii na dua hii ukitaka usipotoke, omba. Anza tangu mwanzo na unamalizia huku. Ukitaka usipotoke. Maana do jamaa yule kapotea, yule kapotoka, vile anavyofanya. Je, hatuna wasiwasi nayo utakuja kupotoka? Wasiwasi, kama binadamu anaweza akanishawishi ibilisi na hivi na hivi. Dumu nayo hii dua. Wanachuoni wanasema ukitaka usipotoke, soma dua hii, soma hii. Anasema antudhillani, usije ukanipotoa ya Rabbi. Antal hayyu, wewe uko hai. Alladhi la yamutu, wewe hufi. Ya Rabbi, usije kunipotoa. Waljinnu, Na hawa majini hawa, wal insu, na binadamu, yamutuna, wote wanakufa. Mimi sitegemei kwa wao, sitegemei kwa jini wala sitegemei kwa mtu, nategemea kwako wewe tu. Ya Rabbi, nakuomba usije ukanipotoa. Haki hii shanjia, usije ukanipotoa. Kama ilivyokuja ile lam yakuni alladhina kafaru, hawakuwa wale waliokafiri, waliokufuru, min ahli alkitabi, miongoni mwa wale waliopewa kitabu, walmushirikina, na washirikina, munfakina, wenye kukanusha, hatta ta'tiyahumul bayina, mpaka pale ilipowajia ubainifu wa wazi wazi. Ubainifu upi huo? Rasulun min Allah, mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yatlu suhufan mutahhara, anawasomea kurasa zilizotakasika. Mwanzo walikuwa wanajua nani Mayahudi kwamba atakuja mtume hapa, atakuja mtume, na akija huyo tunashirikiana naye, tunakupigeni vita nyinyi Makuraishi na makabila mengine ya Waarabu, atakuja. Walipojua tu huyu Muhammad, kumbe hatokani na sisi wa Israeli, kaja kutokana na Waarabu, hatumtaki huyo. Lakini wao mwanzo walikuwa hawana shaka na mtume, hakuwa na shaka kabisa. Sasa hivi huyu zama zake zishafika, atakuja na tutamuamini na tutaungana naye, tutapigana nyuma yake. Lakini walivyojua tu Muarabu sio Muisraeli, yule wanopambana na Irani sio Muisraeli. Israeli akasema ila hilo, madamu wewe si damu yetu, tutakupiga vita. Kwa hiyo hawa wamepotoka, wamepotoka, walikuwa wanajua kila kitu. Sasa sisi tunatakiwa tushikamane na dua kama hizi anazotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo muttafaqun alaihi, ni imepokelewa na Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu Muslim, na hili ni tamshi la Muslim. Wakhtasarahu al-Bukhari, na Imamu Bukhari ameileta hadithi kama hii lakini kwa ufupi. Imamu Bukhari ameileta hadithi kama hii kwa ufupi. Kwa hiyo tunatakiwa tushikamane katika hadithi hiyo. Ustadhi, tunaweza kuendelea au muda ushakuwa dhiki? Basi Tuisome na hiyo ya 77. Hadithi ya 77 katika mlango huu ni ya tatu. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radha Mwenyezi Mungu juu yake, aidan vile vile qal, amesema hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosheleza Mwenyezi Mungu na ndiyo anayefaa zaidi kumtegemea. Anatutosheleza Mwenyezi Mungu. Qalaha, amesema maneno haya hasbunallahu wa ni'mal wakil Ibrahim alayhi salam. Amesema Nabii Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi nari, wakati alipotupwa katika moto. Waqalaha Muhammad, na maneno haya haya vile vile amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina qalu, pale waliposema inna nnasa kad jamau, hakika watu wamekusanyika, lakum, kwa ajili yenu, fakhshawhum, basi waogopeni, fazadahum imana, bali wao ikawazidishia imani. Waqalu, na wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosheleza Mwenyezi Mungu na ndiyo nguzo imara ya kuitegemea. Kwa hiyo kasema Nabii Ibrahim maneno haya. Maneno haya vile vile kasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayati lahu, na katika mapokezi yake yeye tena, an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, kwamba radhi Mwenyezi Mungu juu yake amesema, kana akhira qauli Ibrahima, ilikuwa neno la mwisho kabisa la kulisema Nabii Ibrahim hina ulqiya fi nari, wakati anatupwa katika moto, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosheleza, hasbi Allah, ananitosheleza Mwenyezi Mungu wa ni'mal wakil, na ndiyo nguzo imara ya kuitegemea. Ni maneno yake ya mwisho kabisa aliyosema Nabii Ibrahim wakati anatupwa. Kwa hiyo sisi tunafundishwa maneno haya, tunatakiwa tuyaseme. Ni sawa tunataka jambo la kheri, ni sawa tunataka jambo la shari. Shari vipi? Maana ile shari tuondoke. Yaani ni sawa unataka Mungu akupe kheri, unaruhusiwa kusema hasbi Allah wa ni'mal wakil.
Lakini vile vile ikuondoke shari, unaruhusiwa kusema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kwa hili neno lisije likafahamika labda linatumika katika kuondosha tu kheri. Kheri kuondosha tu shari, samahani, kuondosha shari. Haiko hivyo, bali wewe ukitaka kheri unaweza kulitumia hilo neno, lakini vile vile shari kuondokee, hili neno unaweza kulitumia ukasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Na haya ndo maneno, na anasema aliposema maneno haya Nabii Ibrahim alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aliporushwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya naru kuni bardan wa salama. Iliposema ya naru, ewe moto, kuni bardan, kuwa baridi, wanasema moto ya dunia nzima ilikuwa baridi. Dunia nzima wanasema moto ilikuwa baridi. Ilipokuja wasalaman ala Ibrahim, ile moto mingine ikafahamu, kumbe ule moto unaoingizwa Ibrahimu. Kwa ile mingine tena ikaendelea vile vile. Kwa hizo ni nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe vyake wanavyotikia amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tutoshekeni na hapo na maneno haya na hii dua tuliosoma hapa, tushikamane nayo. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu. Allahumma a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudillani anta alhayyu alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Hii tuondokeni nayo hapa kama zawadi, tuifanyie kazi, tuwe tulisoma ili Mwenyezi Mungu asitupotoe. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع لقطر أنثى والذكر. رب وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلال دائما وأخلاء أتقياء علما، نحظى بالخير ونخفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفا، وعلى الصحب المصابيب الغرى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.